Kuja nimuone bibi yake alikuwa ameasha moto kwa nyumba. So wakati tulikuja tukajaribu kuangalia nini chanzo ya moto, hatukujua, lakini nyumba ikawa imeshika moto kabisa na wakaungua wakiwa ndani. Bado hatujajua sababu kamili yenye ilifanya ifike hiyo kiwango ya nyumba kuchomeka. Kama kuna mtu angeweza kutuambia ukweli ni yeye mwenyewe, na sasa venye hayuko, tunabaki tu kufanya utafiti tujue sababu kamili yenye ilifanya nyumba ichomeke ni nini. Na aliteketea ndani yeye pamoja na watoto wake wawili, Chris na Wiz.
Ya kwamba huyu mama na watoto wawili, ule mwingine mkubwa alikuwa ametoka ndani, akawa nini, mama amechomeka kiwango kikubwa na hao watoto wawili.
Area yetu ya Lugari village inaitangwa Lugari B, kulikuwa na mama walikuwa wamezozana na bwana yake mchana kuhusu, tunasikia kama ni kama alikuwa na rafiki wake mwingine wa kike, so hiyo bibi yake ni kama aliwafuata mpaka huko, akaenda akawapata na hiyo mwanamke akiwa bwana yake akiwa na sister wake na hiyo mwanamke rafiki yake. So huyu bibi yake akakuwa ako na hasira, wakazozana hapo, lakini baadaye hiyo issue zao wakasort out na wakarudi nyumbani. Bwana akaelekea kwa maduka akaenda kuendelea na sherehe. Kumbe bibi pengine alikasirika kwa njia moja ama ingine, akajitayarisha kwa kitendo ile ilifanyika. Jioni mwendo wa saa 2 sasa akafungia watoto wako na walikuwa na watoto watatu, akafungia wao kwa nyumba na kuwasha na moto. Tunafikiri ripoti ile tulipata ni kama alikuwa ametafuta petro ndio alitumia kwa kuwakisha hiyo nyumba, ambaye sasa majirani sasa, iko kijana mmoja aliruka wakati moto ilishika, alirukia kwa dirisha, lakini hao wengine moja mwaka 1 na nusu, mwaka 5 na mama mwenyewe ambaye ako na hiyo miaka ya 29 years, wote waliangamia hapo ndani kwa moto.